Tukisherehekea ufufuko wa Bwana, na kama tulivyoimba, wale waliomstaki kumpiga Yesu, kumtundika msalabani, walidhani wameshinda. Yesu hakujitetea kama mwana kondoo, alishika hiyo njia kiaminifu ili tu kusudi tupate wokovu, na wokovu tuko nao sasa hivi. Tukitenda dhambi, tukiomba msamaha, tunasamehewa. Tukiaga dunia katika Kristo, katika hali ya neema, tunafufuliwa kupitia tu kwa hii sadaka aliyotoa Bwana wetu Yesu Kristo. Haikuwa tu mzaha, ilikuwa jambo la busara, na tunajivunia kuwa Wakristo leo hii tukiimba haleluya, tukiimba utukufu, tukisema Yesu ni mshindi, hata pia sisi ni washindi. Na tumeambiwa kama vile wanawake, ingawaje walikuwa wa kwanza kushawishiwa na shetani, kupitia kwao dhambi ikaingia ulimwenguni, hawa hawa ndio wanatumiwa wa kwanza kuwa mashahidi wa kutangaza ufufuko wa nani? Wa Bwana. Na waliambiwa, endeni mwambie wanafunzi, si jambo la kunyamaza nalo. Hata sisi hili jambo tutaliendeleza kutangaza ushindi wa Bwana dhidi ya dhambi, mauti, na ushindi ni wetu. Kwa hivyo tutaendelea kwa muda mrefu. Wimbo wetu ni haleluya, wimbo wetu ni wa ushindi, na tutaendelea kushikilia imani, tutaendelea pia kubeba misalaba yetu, tukiamini kwamba ili tupate ufufuko ama tufikie siku ya Pasaka, lazima tuwe na Good Friday. Katika maisha yetu tuna Good Friday nyingi, tuna misalaba mingi tunaendelea kubeba, ingawaje tumepata uponyaji. Hii inanikumbusha wakati wa World War kule bara la Europa, kuna kanisa moja ilikuwa imepigwa pia na bombs, na ilipopigwa ikabomoka. Kilichobaki ni ile tawa iliyokuwa na msalaba, na kule ndani kulikuwa na statue kama hii, na pia kulikuwa na msalaba kama ule tumeweka pale juu, na ule msalaba ulikuwa umevunjika mikono. Wakajaribu kufanya repair, lakini wakakosa mikono ya ku